Naam Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Vipi hali zenu?
Salama alhamdulillah, karibu Sheikh.
Na shukran. Naonekana vizuri?
Bado hajafunguka.
Na mimi nilikuwa nimeshaingia, naona niko kwenye fawaidu siyam. La. Ah, hivi sawa?
Ndio ishafunguka hapo.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bini'amatihi nasumu wa nuftiru wa nusalli wa naqumu wa nashkuru. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'amihi adh-dhahirati wal batinah. Wa usalli wa usallim ala imam al-muttaqin qudwatina wa uswatina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah Jalla Jalalu, kwa neema zake inatimia yote mema. Tunafunga saumu, tuna swali, tunasimama simama, tunaomba dua, yani tunajaliwa kufanya yale ambayo aliyotuomba tufanye. Na rehema na amani zimwendee kiongozi wa waumini na wenye saumu na kisimamo na uchamungu Nabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na wote waumini wazuri wanaojitahidi kumwigiza mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Ama bado, jana tulizungumzia wa antasumu khairul lakum, na ikiwa mtafunga basi ni kheri kwenu, siyamu ni jambo la kheri, in kuntum ta'lamun. Kisha shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran mpaka mwisho. Sasa hivi a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kwa kweli ibada zote zinapitia katika dua. Ibada ya kwanza ni sala, nayo Fatiha yote ni dua, mpaka Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema adduau huwa al-ibada, yani ibada, dua ndio ibada. Yani ukiangalia ibada ni dua na dua ni ibada, na Allah anapenda aombwe, kwa sababu kila aliyekuwa na vingi akiwa ni mkarimu basi hupenda aombwe, kwa sababu anapenda kutoa. Na kuna wakarimu wengine wanatoa bila kuombwa. Huu ni mfano wa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu anayofanya yote kwetu sisi, neema zote na kila kitu, basi hawaambii watu niombeni ndio nikupeni, anawapa kabla hawajamuomba, bali wakimuomba Allah anafurahi zaidi. Hizi siku za mwisho kuna usiku unaitwa Lailatu Alqadri. Lailatu Alqadri inaitwa pia Lailatul Mubaraka, usiku wenye nguvu zote na uwezo, usiku ndanimo Allah alichagua kupanga mambo makubwa. Fiha, katika usiku huo kuliteremka Qur'ani kutoka kwenye Lauhul Mahfudh mpaka kwenye mbingu ya dunia. Fiha yufraku kullu amrin hakim amran min indina. Allah anasema na katika usiku huo Yalifanywa mambo kwa uzuri, yakapambanuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yakapangwa kwa mpangilio mzuri, hakim, hekima kubwa, kwa usafi. Sasa Lailatul Qadri Allah alichagua Qur'ani yake aiteremshe katika kipindi hiki cha usiku. Ukichunguza utakuta Laila na Nahari ndizo taimu zinazoangaliana, ni vipindi vinaangaliana. Usiku ukiingia unafukuza mchana, mchana ukiingia unafukuza usiku. Na Qur'ani imetaja mara nyingi sana Laila kuliko Nahari, idadi nyingi sana, zaidi ya 100 na huku ni 50 na kidogo. Sasa nakuta swali linakuja, tukitaka tujifunze vizuri polepole, hatuulizi yeyote ila tunajiuliza, hivi Allah kuuchagua usiku uwe ndio wakati wa mambo yake makubwa, mna nini? Siri gani ziko katika kipindi cha usiku? Utakuta Ar-Rasul sallama anatuambia yanzilu rabbuna ila samai dunya, yani Mola wetu Allah jalla jalalu anashuka kutoka huko zaidi ya mbingu ya saba anakuja hadi kwenye mbingu yetu ya dunia. Kipindi gani? Mchana usiku? La, usiku. Halafu usiku wa wenyewe ni kwamba una vipindi kama vitatu na wenyewe usiku. Kuna mwanzo wa usiku, sasa hivi maanake magharibi tayari tumeshaingia. Kisha kuna katikati ya usiku, kisha kuna thuluthi ya mwisho ya usiku, yani masaa matatu kabla ya alfajiri. Hivi vipindi viwili havina ubora kama kile kipindi cha mwisho, kwa sababu ndicho Allah kila siku aliamua kuwa anateremka akituuliza sisi waja wake. Lakini sasa anapotuuliza Allah subhanahu wa ta'ala maswali matatu, hebu tizameni kipindi hicho, taimu hizo, ni nani anakuwa yuko macho? Ni nani anakuwa macho? Allah anauchagua wakati mgumu kwa wazembe wa ibada, kwa wavivu wapenda usingizi, wasiojua thamani za nyakati na taimu, ndimo anateremka, alafu anawanadia, anawaita, hal min sailin, nani ananiomba fautia, nimpe. Hal min mustaghfirin faghfira la, nani ananitaka msamaha maghfira nimsamehe. Hal min taibin faatuba alaihi, nani ananitaka tauba arudi kwangu mimi nimkubalie toba yake. Hadi adhana ya alfajr. Kisha Allah anarudi kwenye nafasi yake ya utukufu. Kwa maana hii tunafahamu kwamba wakati wa usiku ndio wenye utukufu, kwa sababu hata wewe mwenyewe kama unaweza ukakaa ukachunguza yanayofanyika usiku na yanayofanyika mchana, utakuta usiku ni wakati wa kimya, ulimwengu umepumzika, labda popo au labda wezi au walevi au wanaotoka ndani ya mabwati deni usiku, night club saa ngapi za usiku, huyo peke yake tena ndo anayumba yumba barabarani. Kwa hiyo maadamu ulimwengu wetu unakuwa umepoa, kwa Allah jalla jalali ndio wakati mzuri wa kuwaonyesha wanadamu Waislamu wake, waumini wake, hebu sasa tumepata wakati sisi, mchana ni wakati wa wavivu, Huu ni wakati wa mashujaa wale ambao imani zao ziko juu na matendo yao yako juu. Hata Qur'ani, kabla ya Qur'ani kwanza, Allah anawasifu wale wenye kufanya istighfar, astaghfirullah, saa ngapi? Wal mustaghfiruna bil ashar. Utakapofanya istighfari mchana, astaghfirullah, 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 na ukafanya usiku ule wa mwisho wa kuingia kabla alfajiri, wewe umekuwa mbora kuliko yule anayefanya istighfari mchana. Ule ukiwa utasoma Qur'ani mchana na ukasoma Qur'ani kipindi kile cha mwisho, inna Qur'ana alfajri kana mashhuda, unakwenda mpaka na alfajiri ile, na Qur'ani alfajiri itakuwa ni shahidi wako mwema. Angalieni. Kwa hiyo tukisikia kwamba ni wakati mzito wenye heshima kubwa sana, lazima tujifunze kila mara kuchekecha na kwa nini jambo fulani lina maana kuliko lingine au kuliko mengine au wakati au wanadamu. Na ndio maana usiku huo malaika wanashuka. Lakini ukichukua kanuni ya Lailatul Qadr, usiku umehusishwa sana na malaika, akiwemo rais wao Jibril. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanashuka malaika. Hapa hatukuambiwa idadi 1000, 50,000, laki, Allah mwenyewe anajua hesabu yao. Kwa hiyo pale unakuta kuna mtikisiko, mbingu zinatikisika kwamba kuna habari ya usiku huu, heshima yake. Ardhi inatetemeka kuwapokea watukufu kama wale kwa wakati mmoja. Sasa watu wanaojua heshima ya wakati huo, waumini wanaojua wakati huo, ndio wale wasiolala, wanaosimama usiku hadi, yani ukiwa huna nguvu basi thuluthu ya mwisho ile. Allahu Akbar. Kwa hiyo Lailatul Qadri, usiku ulioteremka ndani yake Qur'ani. Na Qur'ani si kitabu cha kawaida, kimekusanya vitabu vilivyopita, sio vyote, yani baadhi ya sheria, baadhi ya hukumu, baadhi ya habari, kama visa toka peponi. Tumepewa visa vya peponi hadi siku ya kuingia tena peponi. Hebu angalie kitabu cha ajabu, kwa sababu hakikutengenezwa na mtu, kimetengenezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni maneno yake na ni maandiko yako. Kitabun kina, yani maneno yanayoandikwa, unayasema, unayasoma na unaandika. Kitabun yalipotengenezwa vizuri yakaitwa kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, kitabu tumekuteremsha wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina habari. Mtu mwenyewe alisifu asema fihi naba'u man qablana wa naba'u man ba'dana, kuna habari za wale waliopita kabla yetu na habari za wale watakaokuja baada yetu, mpaka kwenye uwanja wa hisabu. Wasiqa alladhina kafaru wasiqa alladhina taqaw, hawa alladhina kafaru ila jahannama zumara, hawa ila aljannati zumara. Makundi baada ya hisabu yatasukumwa. Kundi la kheri litasukumiwa peponi, kundi la shari litasukumiwa motoni. Habari tumezipata katika Qur'an. Kwa hiyo hakuna dogo la kutufaa hapa na la kutudhuru, ila tulisomeshwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamalizia, kisha yale hatukuwa tunajua tukajua kwa kiwango alichotaka Allah tabaraka wa taala, na kisha yale ambayo hatujajua yako peponi hatujayaona, tumeyasikia tu kupitia kitabu cha Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikwenda akaona akasema, lau kama ningelitaka kuchuma tunda la peponi nikakuletea ningelifanya, lakini la peponi la peponi, la ardhini la ardhini. Kwa hiyo Lailatul Qadr ikiwa kama ni khairu min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Laila Ndio maana unakuta Shahr Ramadhani imebeba uzito, ni kama vile lile limeli likubwa kabisa baharini limejaza makontena ya kutembea dunia nzima, kwenda kusambaza dunia nzima. Mwezi mtukufu wa Ramadhani una kila kheri, na katika hizo kheri ndio mnapatikana usiku huo, kama vile mwezi wa Ramadhani ni mzazi na Lailatul Qadr ni kizazi kimetoka katika tumbo la Shahr Ramadhani. Lakini kuna wakati mtoto anakuja na kuwa mtukufu kuliko mzazi. Hata Shahr Ramadhani ikiwemo khairun min alf shahr. Maana yake nini? Usiku ule una ubora kuliko hata mama yake mwenyewe Shahr Ramadhani. Na pia kuna ndugu zake wale ambao wanaitwa tarehe 21, 23, 25, 27, 29, mle ndimo alimo. Angalieni mitume walizaliwa na wao wakazaa. Kuna mitume waliozaa mitume wenzao na manabii wenzao, lakini mtoto akaja akawa bora kuliko baba kutokana na jinsi Allah anagawa. Kwa hiyo kuna watu wa kawaida wanazaa manabii na mitume, si kwamba yule ni bora, la, bali akiwa ni mbora ni wakati akiwa anataka ubora ni wakati atamfata mwanae, kama mnavyosoma katika surati Maryam, Nabii Ibrahim alayhi salatu wasallam anamwambia babake, ya abati, ya abati njoo, inni qad jaani min al-ilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawia, baba nifuate, nimejua mambo wewe hukuwahi kuyajua. Na maana yake sio kwa sababu ni mtoto ndio adharauliwe. Kwa hiyo unakuta kuna heshima ya Lailatul Qadr kuliko zile siku 10 za mwisho, kuliko zile siku 5, 21, 23, 25, 29, 27, 29, siku 5 za mwisho, witri hizo. Na Allah ni witru, anapenda witri kama alivyotuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio akasema autiru ya ibadallah, muwe watu wa witri enyi waja wa Allah. Hata tukifuturu tende moja, tende tatu, hata swala ukizipanga ukipiga hesabu 19, hata basmala herufi zake 19, hata sura zile 114, lakini kuna moja basmala 19, herufi 19 aliweka moja ambapo hamna katika surati Tauba, lakini akaiweka katika surati An-Naml. Kwa hiyo Waislamu tusi tunapuuzia taimu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukikosea kwenye taimu tukufu utaponea wapi? Utapatia wapi? Ndio maana istighfari, dua, nini katika nyakati maalum zilivyopangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni nyakati za kushughulikia sana, sio nyakati za kupuuzia. Hata Mtume sasa alikuwa akiswali sunna za usiku, anamwambia Aisha, kumi fa autiri ya Aisha, amka basi ufanye hata witri, mimi nimesimama kipande kikubwa, nimevimba miguu, lakini sio kazi yako wewe, simama basi, simama kumi. Alipokuwa anaona bibie macho mazito, kuamka shinda kidogo, si lazima, lakini anampendelea jambo la kheri. Mwambie mme wako, mke wako, mwanao, ndugu, mkilala nyumba moja, kumi, amka, ni wakati wa Allah anashuka, Malikul Muluk, ni wakati wa kugawa, ni wakati wa kupewa, tunaitwa kwa Allah jalla jalaluhu. Unasimama hata raka tatu. Kuna baadhi ya ulama kwambia hata raka moja. Mimi kwa kweli raka moja bana ni uvivu bana, pana kurahisisha mambo yote mpaka kwenye kapeti bana. Basi fanya tatu, lakini sio tatu kama vile suna za kawaida. Hapana, piga raka moja, piga simama kidogo dakika 5, 5, 5, 10, 10 na ngapi, upate raha na ladha, sio kuswali kama kuku anavyokuwa anadokoa dokoa. Uko mbele ya mfalme wa falme, Alafu unaenda kama kuomba tu rafiki yako au nini? Hapana, kuna kutulia, kuna heshima. Ndio maana Mtume sema alikuwa akishukuru kwamba alifutiwa madhambi yake, kama angelikuwa ni mtenda dhambi yaliyopita na yaliyokuja. Kwa hiyo hana yaliyopita na hana yatakayokuja, lakini kwa shukran kuona kwa namba moja katika waja wake anasimama kwa ajili ya Mola wake mpaka miguu inapasuka pasuka, tatafattar kadamahu. Kwa hiyo Waislamu tujitahidi, tuwe katika siku hizi zinabaki. Leo tarehe 25 tumemaliza, tunaingia 6, kuna baki fainali hapa 29, 27, 29. Msidharau 29 hapa na 27, sio kama watu wa magharibi ile wa Maroko, wa Tunisia na nani walifanya bid'a ya kusema kila 27 ndio wao wanao saini, wana uhakika 100% kwamba ndio Lailatul Qadr. Kumbe inaweza kulipita tarehe 25 au ikaenda mpaka 29. Allah anagawa anavyotaka, hayo sio yao, lakini wanajaa misikitini, wanakula, wanashiba, wanapika vitu, yani israfu za ajabu, eti ndio wamepata Lailatul Qadr. Kwa hiyo hata mijinga mingine imejikalia mwezi mzima, haiswali hata vizuri wala hainini, iko tu, ikifika ile siku wote wanakimbilia msikitini. Rahma za Allah zinamwenea kila moja, lakini ni hali ngumu sana. Mtu mvivu eti atapata kama mtu alijitahidi? Hapana. Na ndio maana peponi kuna daraja namba 1, namba 1 ni Al-Firdaus kwa wale waliokuwa naamka usiku wa manane, thuluth al-akhir, kwa kuswali dua nini, kutulia, sijida dakika 5, kiinua mikono analia yeye na Mola wake. Watazameni kule katika sifa zao ndani ya Qur'ani, utakuta Suratul Mu'minin inakwambia watu wa namna hiyo. Sawa. Kwa hiyo tujitahidi Waislamu tumalize Ramadhani vizuri. Allah atujalie nguvu, riziki, afya, imani, uwepesi. Allah tujalie ilmu, tusome. Siku hizi watu hawataki ilmu, sijui kwa nini. Rabbil alamina, ilmu iko mikononi mwetu, lakini watu wengine hatutaki. Sasa tutajuaje kheri kama hizi bila kusoma? Tusome jamani, tusomeni. Kila mara nakumbusha, tusomeni. Dini yetu ni dini ya iqra. Hakuna ujinga unaokubaliwa mbele ya Allah au unakubaliwa katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma, usome kiasi chako unaweza, lakini usiwi mjinga. Kun aliman, anasema sallallahu alaihi wasallam, au mutaalliman au mustami'an, wala takun rabi'an fatahlak. Kuwa msomi, msomi sio kuuliza uliza watu watakupiga uongo. Kuna fatwa ziko kwenye TikTok, kuna fatwa ziko kwenye Instagram, kuna fatwa za kijinga ziko kwenye YouTube, kwenye Facebook. Watu wote siku hizi wanathubutu, watu wengi wanathubutu kumsemea Allah uongo, kumsemea Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo, kuzulia dini uongo, kuzua. Angalieni watu wa bid'a, watu wa shirki wameshamiri kabisa kwenye mitandao, wanasomesha uongo, uzandiki nini. Sasa ukiwa hukusoma ukapambazukiwa, utapotea. Na ukishapotea, rafiki yangu, ndugu yangu, mpenzi wangu, unakwenda mahala pabaya kaburini, adhabu akhira, jahannam, waliyadhu billah. Allah atujalie somo zipokelewe, sadaka zetu zipokelewe, ibada zetu visima na kadhalika vipokelewe. Allah atusafishe nyoyo zetu katika Ramadhani na baada ya Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, tuwe bado tunaendea kwenye nguvu za Ramadhani hii. Vile vile tushikamane, tusaidiane katika mambo ya kheri, katika mambo ya da'wa. Watu kulingania dini hawataki tena dini, wameshafika wengine Ulaya, wengine wamepotea, watu wa da'wa wamepotea. Sasa Waislamu wengi wanahangaika, wanauliza wajinga, ndio ile elimu itaondolewa. Mtu amesoma lakini hataki, hata kama ni kiwango kidogo amesoma, fanya da'wa. Unaitwa katika grupu la kulingania dini. Allah amesema waltakum minkum ummatun yad'una, amrun da'wa mudari'un lilhali walistiqbal, mpaka kufa kwako. Unakuja na fichama Ulaya, hutaki kujulikana kama umesoma hata madrasa fulani au mahala fulani. Bana, wakinijua mimi, unaona bado sijakaa vizuri. Utakaa vizuri lini wewe? Sio kusoma ndio kuwa na imani ya kupanda bana. Ilmu ni nuru ya Imani. Ukiwa na imani huna ilmu, taabani. Ukiwa na ilmu bila imani ndio sheitani kabisa, musiba. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awachangamshe vijana. Wengi wamekuja huku Ulaya lakini wanapotea potea. Ukiwatafuta ili mpange habari za dawa wanapotea, wanakwepa kwepa, sijui ni kitu gani. Na utamkwepea Allah wapi bwana? Atakuuliza tu. Muhimu jua kwamba ukiwa mtu wa labasa labasa, ukahalalisha kila haramu, ukahalalisha haramu na haramu halalisha na halali kuiharamisha na haramu halali kuiharamisha na haramu kuihalalisha, basi jua kwamba wewe umejitayarishia jahannam. Kwa hiyo ukiogopa kufanya dawa hapa Ulaya, shetani atakudaka, utakwenda vibaya, utazini, utaiba, utatapeli, utakuwa muongo. Yesu maana umeletwa hapa na pesa. Sasa utasahau kama hizo pesa bana ni mipango ya Allah, kuzipata kuzikosa. Naswaha nawapa wadogo zangu, nawapa wanafunzi wangu, nawapa vijana wangu, nawapa watoto zangu Allah waliojalia kusoma chochote katika dini, balighu balighu anni walau aya. Lakini tumekuwa wazito mpaka Waislamu wanakosa dawa, kusubiri siku za harusi, siku za hivi, siku za vile. Mambo gani? Mara moja kwa miezi mingapi ndio watu pengine wafanye nini? Na wapo hapo tunaweza tukafanya dawa kubwa na kongamano na nini, akaja baadaye kwa muda wake. Lakini nchini pale tulipo Uingereza, na wajua wengi wametoka nchi za Arabuni, Madina, Maka na wapi, hapa Ubeleji, hapa Holandi wamepotea potea, na kwingine kwenye wako. Jamani, amkeni, hapana wakati husu wakati wa kulalalala. Ikiwa kama Ramadhani unajitahidi, sasa kwa nini usijitahidi katika dawa? Lakini usinde kusema dawa ya uongo. Kuna watu wengine wamechukua uwanja wa dawa kuzungumza uongo kwa sababu hawana ilmu, hawana aya sahihi, hawana hadithi sahihi. Wakisoma aya si aya, wakitoa tafsiri si tafsiri. Hawa watu matatizo, Waislamu wengi hawana habari, hawajui kutofautisha nani msome ilmu gani na nani si msome. Watu watapotea sana. Tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie mwisho mwema, tufanye mema mazuri japo machache, lakini ya kudumu, japo ya kudumu. Kwa hiyo kila mmoja mfanya biashara, leteni sadaka zenu katika kushiriki mambo ya dawa, leteni michango yenu. Wenye ilmu, leteni michango yenu pale ulipo, hakikishe watu watatu, wanne, watano uko nao, kwa sababu ukiwa una Waislamu wagonjwa huwafuati kuwapa dawa, utaulizwa. Ikiwa kama ni jirani zako makafiri, wasiokuwa makafiri, utaulizwa. Hili nalizungumzia sana kwa sababu imani zinaongezwa na matendo mema na ilmu njema, na imani zinashuka kukosekana matendo mema na ilmu njema. Itaanzia kwako na utapigwa marungu kaburini mpaka akhera, kwa sababu ulijua haukufikisha. Ni masulia makubwa, na nitasema mwenye kupenda, alhamdulillah, tushirikiane. Kupanga programu ni kazi ndogo, lakini ukitizama watu ni wengi, ukiwatafuta uwanja wa dawa unawakosa. Hii ni hatari kubwa sana. Jitahidini vijana, changamkeni, wanamume kwa wanawake, tusaidianeni katika kutulia sadaka zetu hapa hapa Ulaya kwanza, katika michango ya dawa dawa dawa. Pale ulipo, nyumba nyingi zimeumwa maradhi ya kukosa ibada, hata dini hawajui. Nyumba nyingi hawajui. Kuwa na wasomi wengi sio wana waduatu wengi. Kumbe anaweza kuwa ni mmoja akawa anasambaza dawa kila mahala palipokuwa na uwezekano wa kufika anafika. Lakini kama tuko wengi, ni moja katika neema za kuweza kushirikiana sawa sawa na kila mmoja kiwango alichopewa. Rahimallahu mra'an arafa qadra nafsihi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shukran Sheikh.
Marhaban.